Visa na mikasa na Victor Manda.
Natumaini ni mzima wa afya kabisa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni siku nyingine na muda mwingine tunakutana tena kwenye visa, simulizi, mikasa na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika jamii zetu. Ila kwa leo mpenzi msikilizaji, nina mkasa ambao unamuhusu dada Leila. Leila anasema kwamba yeye amezaa na baba yake mzazi kabisa. Sio baba kufikia mpenzi msikilizaji, ni baba mzazi kabisa. Kwa hiyo twende hapa kwa ajili ya kusikiliza mkasa wa Leila, imekuwaje mpaka amezaa na baba yake. Ila kama wewe ni mgeni katika chaneli ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe na usiache kukomenti, kumshirikisha mwenzako na aje kusikiliza mikasa, simulizi na vitu mbalimbali kutokea hapa Simulizi Arena. Basi nisizungumze mambo mengi, tuungane hapa kwenye mkasa wa Leila. Imekuwaje mpaka amezaa na baba yake mzazi? Usisahau kwamba naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni msimuliaji wa mkasa huu. Karibu sana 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 mwanafamilia wa Simulizi Arena.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Kwa majina naitwa Leila. Mimi ni mzaliwa wa Tabora. Kaka Victor, mimi na mkasa wangu ambao ningependa kuwasimulia, na ni mkasa wa ukweli kabisa ambao umetokea katika maisha yangu. Ni mkasa wa aibu kidogo, kwa sababu nimezaa na baba yangu, yani baba yangu mzazi kabisa. Kuna muda naweza nikasema kwamba ni vitu ambavyo nimevitaka mimi mwenyewe, lakini kuna muda naweza nikasema kwamba ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha yetu, yani kwa binadamu yoyote vinaweza vikamtokea. Na kwa Leila mimi hapa vilitokea kwa sababu ya shida ambazo nilizokuwa nazo. Baba yangu na mama yangu hawakuwahi kuishi pamoja. Yani baada ya kukutana tu kwenye mahusiano yao, baba aliweza kumpatia ujauzito mama yangu, lakini aliweza kukataa ujauzito ule, kitu ambacho kiukweli kilimnyong'onyesha sana mama yangu na kuamua kulea ujauzito wake yeye mwenyewe mpaka pale alipokuwa amejifungua mimi Leila. Baada ya kujifungua mama yangu, kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu aliweza kumchukua angali nikiwa mdogo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimeachwa kwa mama zangu wadogo wawili, ambao wao ndio walikuwa wamechukua jukumu la kunilea mimi hapa mpaka nilipofikisha umri huu. Mama zangu wadogo wawili walikuwa wakinijali, walikuwa wakinipa kila kitu nilichokuwa nikikitaka, japokuwa hali yao kidogo haikuwa nzuri sana, kwa sababu nilikuwa ni mtoto ambaye ni damu yao. Kwa hiyo walikuwa wakinifanyia kitu ambacho walichokuwa kiwafanyia watoto zao. Kaka Victor, lengo langu sio kusimulia hivi ambavyo ninavyosimulia sasa, ila twende moja kwa moja kwenye kitu ambacho kilichokuwa kimenitokea mimi hapa. Yaani tuachane na malezi ambayo nilikuwa nikipewa. Nakumbuka baada ya kumaliza elimu yangu ya advance, yani ile sekondari ya upili ile, nilifanikiwa kupangiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa baada ya kukamilisha taratibu zote, na kweli niliweza kujiunga na chuo na kuanza masomo yangu. Nilikuwa nikifanya vizuri kwenye masomo yangu kwa sababu nilikuwa nikihisi kwamba elimu ndio kitu pekee kinachoweza kunitoa katika shida nilizokuwa nazo. Sasa mpenzi msikilizaji, japokuwa kwamba Yaani japokuwa kwamba sikuwa na maisha mazuri, lakini nilihisi kwamba acha nipambane na hiki kidogo nilichokuwa nacho. Yaani mama zangu wadogo walikuwa wakinipatia kidogo kwa ajili ya chakula na baadhi ya vitu vingine ambavyo ningeweza kujikimu katika maisha yangu ya chuo. Nilikuwa nikimwomba sana Mwenyezi Mungu aweze kunipatia ujasiri wa kuendelea kupambania maisha yangu. Sikuwahi kumfahamu baba yangu. Yaani nilikuwa nikifahamu upande wa mama tu. Sasa mpenzi msikilizaji, nakumbuka kuna kipindi mama yangu mdogo aliumwa sana. Yaani mpaka alikuwa akishindwa kabisa kufanya kazi. Yaani mama yangu mdogo ambaye yeye ndiye alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kidogo hali yangu ya uchumi iliyumba kidogo. Na mwaka huo nilikuwa nikiingia mwaka wa pili. Maisha yalikuwa yamebadilika sana kwangu Leila mimi. Yaani kuna muda nilikuwa nikikosa kabisa hata hela ya chakula. Nilikuwa nikiishi maisha ambayo kwa uzuri niliokuwa nao hayakuwa maisha sahihi. Japokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sikuwa na makosa na kwenye maisha yangu, yani chochote kilichokuwa mbele yangu basi naweza kula. Kwa hiyo pesa kidogo nilizokuwa nikizipata basi nilikuwa nikijitahidi kuzitunza ili niweze kuendelea kuishi maisha yangu. Lakini mpenzi msikilizaji, kuna kipindi maisha yalizidi kuwa magumu sana, kwa sababu inafika wiki nzima sina hata hela mfukoni. Yaani tofauti na marafiki zangu ambao kidogo walikuwa wakinipatia chochote kitu, sikuwa na sehemu nyingine ya kutegemea. Mama yangu mdogo ambaye yeye ndiye alikuwa kila kitu, kwa kipindi hicho alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote ile. Na yule mama yangu mdogo mwingine ambaye naye alikuwa na jukumu la kunilea mimi hapo, kwa kipindi hicho yeye alikuwa ameolewa, kwa hiyo alikuwa ameondoka pale tulipokuwa tunaishi naye. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba maisha yangu yalikuwa magumu sana. Sikuwa na msaada. Watu wote ambao nilikuwa nikiwategemea ndio walikuwa wakinipatia chochote kitu walichokuwa kikipata. Lakini sasa kwa kipindi hicho sikuwa na msaada zaidi. Sasa mpenzi msikilizaji, nakumbuka kuna siku moja hivi nilikutana na mtu. Naweza nikasema kwamba ndiye mtu ambaye alibadilisha maisha yangu. Na sio kubadilisha maisha yangu tu kwa kipindi kile cha nyuma, ni mpaka leo hii amebadilisha maisha yangu. Kwa sababu yeye ndiye amefanya mpaka nisimulie mkasa huu kwenu. Alikuwa ni mzee mmoja hivi wa makamo kidogo. Yaani sio mzee kivile, hapana. Ila kwa umri wake alikuwa amenizidi, naweza nikasema kama sio mara mbili na nusu basi naweza kawata mara mbili na robo tatu. Alikuwa ni mtu wa makamo hivi. Nakumbuka tulikutana wakati mimi naelekea hosteli. Yeye alikuwa kwenye gari na alisimamisha gari ile kwa ajili ya kuzungumza na mimi. Mwanzo nilihisi labda alikuwa akihitaji msaada kutokea kwangu, labda kuna mtu alikuwa akitaka kuniulizia ama kuna sehemu alikuwa akitaka nimwelekeze. Lakini kitu ambacho alichoniomba ilikuwa ni namba ya simu, baada ya kuniuliza jina langu kwamba naitwa nani.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Sikuweza kumnyima namba yangu ya simu, nilimpatia. Na vile vile niliweza kumtajia jina langu vizuri tu. Lakini yule mzee ama yule baba yule, yeye alijitambulisha kwamba anaitwa Joseph, ila kuzungumza mambo mengine zaidi ya kusema kwamba atanitafuta tu kwenye nambari ile ambayo nimempatia. Kwa hiyo baada ya mazungumzo pale mafupi, aliondoa gari yake pale na mimi nikaelekea zangu hosteli.
Sikutaka sana kuwekea maanani kile kilichokuwa kimetokea pale barabarani, zaidi ya kuendelea kufikiria mambo yangu na vile vile kuendelea na shughuli zangu za kimasomo ambazo zilizokuwa zimetokea siku hiyo. Sasa jioni ya siku ile nilishangaa simu yangu ikiita na namba ngeni ndio ilikuwa ikiingia. Baada ya kupokea na kuanza mazungumzo pale, mtu ambaye alikuwa amejitambulisha alikuwa ni yule mzee Joseph. Yule mzee tulizungumza mambo mengi sana, na alikuwa akiniuliza tu kuhusu hali yangu ya kimasomo, nasoma kozi gani, nipo fakati gani. Basi baada ya kumtajia vitu vyote vile na wala sikutaka kumficha, yule mzee alisema kwamba tutazungumza muda mwingine. Kwa hiyo alikata simu yake. Ila sasa baada ya kukata simu, kuna ujumbe mfupi uliingia katika simu yangu. Na nilipofungua ujumbe ule ulikuwa umetoka katika mtandao wa simu, na ulikuwa ni ujumbe ambao ukionyesha kwamba kuna pesa imeingia katika simu yangu. Ilikuwa ni shilingi 100,000. Na ni pesa ambayo sikutegemea kabisa kuipata kwa kipindi hicho. Ama naweza nikasema kwamba ni muda mrefu ulikuwa umepita sijapata pesa ile. Sasa wakati najiuliza ile pesa imetoka kwa nani, kuna ujumbe mfupi uliingia tena katika simu yangu. Na ulikuwa ni ujumbe ambao umetoka katika ile namba ngeni iliyokuwa imetoka kunipigia muda mchache ulikuwa umepita. Yaani yule mzee Joseph yule. Ujumbe ule ulikuwa ukisema kwamba Leila, nimekutumia pesa ndogo hiyo kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo, ila ningependa kufahamiana na wewe zaidi. Please, kama ukipata nafasi basi naomba tuonane. Huo ndio ujumbe ambao ulikuwa umeingia katika simu yangu. Kiukweli mpenzi msikilizaji, kwanza nilikuwa nimeshikwa na taharuki. Yaani kupata pesa kwa mtu ambaye sikuwa nikimfahamu, sikuwa nikijua lengo lake ni kitu gani. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na shida ambazo nilizokuwa nazo, nilihisi kabisa kwamba ile pesa ni kama mwokozi wangu kwangu. Na kuna nafsi ilikuwa ikiniambia kwamba Leila, usije ukachezea bahati hiyo. Hii ni bahati yako. Kwa hiyo nikaamua kumjibu kwamba hakuna shida, nikipata nafasi basi nitamtafuta. Basi baada ya kutuma ujumbe ule, yule mzee alinijibu kwamba sawa, nikutakia usiku mwema. Yaani hakutaka kabisa kuwa na mazungumzo mengi. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilifurahi sana siku hiyo. Yaani nilihisi kabisa kwamba matatizo yangu yanakwenda kuisha. Yaani kwanza nilikuwa siamini kama ile kweli pesa imeingia katika simu yangu. Kwa hiyo nikaamua kutoka usiku ule ule na kwenda kuitoa pesa ile. Kweli pesa ile ilitoka na kuiweka mkononi mwangu. Nilijikuta nikipanga mambo mengi sana kununua. Kiukweli nilikuwa na shida sana kwa kipindi hicho. Basi mpenzi msikilizaji, siku hiyo iliweza kupita. Na ilikuwa yule mzee akinitafuta mara kwa mara katika simu yangu. Yaani kama sio kunipigia simu basi alikuwa akinitumia ujumbe mfupi. Mwisho siku nikaona kwamba kwa nini nisiende kuonana naye? Kama kunijali alikuwa akinijali, yani nilikuwa nikimuomba chochote alikuwa akinipatia. Na kwa kipindi hicho nilikuwa nimeshasahau kabisa hata kuwapigia nyumbani kwetu kuwaomba hela. Kila kitu nilikuwa nikikipata kutoka kwa huyo mzee. Na mimi nilikuwa nikimchukulia kama mtu ambaye amepanga tu kunisaidia. Japokuwa kuna nafsi nyingine ilikuwa ikiniambia kwamba kuna kitu, kwa sababu mtu hawezi kukusaidia bure namna hiyo. Yaani mtu akupe pesa zake bure tu. Lakini kwa kipindi hicho sasa mimi nilikuwa tayari kwa chochote kile. Yaani hata kama kuwa naye kimahusiano nilikuwa tayari, kwa sababu shida zangu sasa zilikuwa zikienda kuisha. Nilihisi kabisa kwamba yale matatizo yangu yanakwenda kuisha. Basi mpenzi msikilizaji, kuna siku kweli nikajipanga kwa ajili ya kwenda kuonana naye, na ilikuwa katika hoteli moja hivi. Na kweli niliweza kukutana naye, tukakaa sehemu kwa ajili ya kupata vinywaji na chakula. Tulizungumza mambo mengi sana pale na mzee yule.
Ila kubwa alichokuja kunigusia kwamba amenipenda na anapenda kutengeneza mahusiano na mimi. Kitu ambacho nilikuwa nimekitarajia. Kwa hiyo sikuwa na pingamizi naye zaidi ya kumuuliza kama hakuwa na mahusiano ama hakuwa na familia. Ila mzee yule alichonijibu kwamba yeye hakuwa na familia, yani hakuwa na mtoto wala hakuwa na mke. Kitu ambacho kilinishangaza sana ni kwa umri wake kutokuwa na familia, kidogo ilikuwa kistaajabisha hivi. Lakini kwa kuwa mambo yangu yalikuwa kinyooka kwa sababu yake, nikaona sio mbaya, acha niingie naye katika mahusiano. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta nikiingia kwenye mahusiano na yule baba mtu mzima. Alikuwa akinijali, alikuwa akinipatia kila kitu ambacho nilichokuwa nikikitaka. Nami sikuwa nikimnyima haki yake, nilikuwa nikimpa haki yake. Mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba maisha yangu yalikuwa yamebadilika complete tangu nilipokuwa nimeingia katika mahusiano na yule baba. Ama naweza nikasema kwamba alikuwa ni sugar daddy wangu. Kila kitu kilikuwa kimebadilika kwenye mambo mazima ya kipesa. Leila nilikuwa nikipendeza. Leila nilikuwa nikiishi maisha mazuri, maisha ambayo sikuwa nikiishi hapo nyuma. Kuna kipindi mimi ndo nilikuwa nikitoa msaada pale nyumbani kwa mama yangu mdogo. Nilikuwa nikituma hela matumizi pale nyumbani, kiasi kwamba alikuwa akiniuliza pesa natoa wapi, lakini nilichokuwa nikiwajibu kwamba kuna kazi ndogo nilikuwa nikiifanya kwa ajili ya kujikimu. Mpenzi msikilizaji, katika harakati zetu za kujirusha na kumbuka kuna kipindi niliweza kunasa ujauzito, na mimi sikuwa na mwanaume mwingine zaidi ya yule mzee. Kwa hiyo nilikuwa nimenasa ujauzito wake. Nilipomweleza kwamba nimenasa ujauzito, wala hakukataa. Alikubali na alisema kwamba atailea mimba ile mpaka nitakapokuwa nimejifungua, na aliniahidi kabisa kwamba atamlea mtoto wangu na ikiwezekana kwamba atanioa. Leila nilijihisi kwamba mimi ni mtu mwenye bahati sana, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nikiogopa labda yule mzee anaweza kakataa ujauzito wake, lakini haikuwa hivyo. Na kweli matunzo yangu yalizidi kuongezeka maradufu. Yule mzee alikuwa akinijali sana. Sasa baada ya kumaliza elimu yangu ya chuo kikuu, na kwa kipindi hicho ujauzito wangu ulikuwa ni mkubwa sasa, niliamua kurudi nyumbani Tabora, kwa sababu Mr. Joseph aliniambia kwamba nikajifungulia nyumbani kwa sababu pale hapatakuwa na mtu wa kunihudumia. Kwa hiyo nipasa niweze kurejea nyumbani kwetu kwa sababu pale kidogo patakuwa na uangalizi. Basi nilirejea nyumbani na nilipewa kiasi cha pesa cha kutosha ambacho kilikuwa kikinikidhi katika mahitaji yangu ya siku zote. Na hata nilipokuwa nimefika pale nyumbani, mawasiliano yetu bado yalikuwa yakiendelea kila siku. Alikuwa akiniambia kwamba anatamani sana kupata mtoto na mimi. Nami nilikuwa nikifurahi kwa sababu japokuwa alikuwa amenizidi umri, lakini kutokana na matunzo alikuwa akinipatia, nikaona sio mbaya kama nikimpatia mtoto. Sasa mpenzi msikilizaji, kilifika kipindi cha kujifungua na nikajifungua salama. Kwa kipindi hicho mama yangu mdogo yule ambaye alikuwa ameolewa yule, alikuwa ameshakuja pale nyumbani kwa ajili ya kuniangalia, na alikuwa akisaidiana na dada yake ambaye kwa kipindi hicho kidogo naye alikuwa ametengamaa kidogo, yani afya yake ilikuwa imesharudi rudi kidogo kutokana na maradhi ambayo alikuwa akimsumbua. Sasa baada ya muda kidogo, baada ya kujifungua mtoto, niliwasiliana na Mr. Joseph kwamba ikiwezekana aje Tabora kwa ajili ya kuja kumwangalia mtoto wake, na aliniahidi kwamba lazima atakuja, yani haitochukua muda mrefu atakuja pale Tabora, kuna mambo yake alikuwa akimalizia kwanza.
Basi nilikuwa nikiendelea kumsubiri, huku nikiendelea kumlea mtoto wangu ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mdogo. Na hata mama zangu wadogo walikuwa wakinihimiza kwamba ikiwezekana basi nimlete mtu ambaye nimezaa naye, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja alikuwa akimfahamu pale nyumbani. Ilipita kama miezi miwili hivi pasipo Mr. Joseph kuja kumuona mtoto wake. Lakini matunzo bado alikuwa akiendelea kunipatia, na alikuwa akiniahidi kwamba kuna siku atakuja kumuona mtoto. Sasa kuna siku Mr. Joseph alinipigia simu na kuniambia kwamba yupo Tabora kwa ajili ya kuja kumuona mtoto. Kiukweli nilijikuta nikifurahi sana, na nikahisi kabisa kwamba yeye ni mwanaume sahihi sana kwangu, japokuwa alikuwa amenizidi umri. Sasa kwa kuwa palikuwa na wadogo zangu ambao walikuwa ni watoto mama yangu mdogo, ilibidi mmoja aweze kwenda kumfuata Mr. Joseph stendi kwa ajili ya kumleta pale nyumbani. Moyoni nilikuwa nikifurahi sana kwa sababu sikuona kama Mr. Joseph alikuwa ni mtu muongo. Nilihisi kwamba alikuwa ni mtu sahihi sana kwangu. Lakini mpenzi msikilizaji, kitu ambacho kilichokuja kutokea pale nyumbani ilikuwa ni tafrani baada ya Mr. Joseph kufika. Mama yangu mdogo aliweza kumtambua Mr. Joseph ni nani, kitu ambacho kilinishangaza mpaka mimi baada ya kujua kwamba walikuwa wakifahamiana. Yaani nilikuwa sina nilijualo, sina ambalo nilikuwa nikifahamu, mpaka pale nilipokuja kufunguliwa macho na mama yangu mdogo baada ya kunieleza kwamba yule alikuwa ni baba yangu. Yaani alikuwa ni baba yangu mzazi kabisa, na ndiye mtu ambaye alikuwa amemtelekeza mama yangu. Mwanzoni sikutaka kabisa kuamini, ila niliweza kupata baadhi ya vithibitisho na kugundua kwamba yule ambaye nimezaa naye alikuwa ni baba yangu, yani Mr. Joseph alikuwa ni baba yangu mzazi kabisa. Nakumbuka katika mahusiano yetu kuna siku nilishawahi kumuuliza kwamba alishawahi kufika Tabora, na aliniambia kwamba aliishi miaka mingi sana nyuma katika mkoa wa Tabora. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta nimelia sana. Yaani nililia sana. Nilihisi kwamba mtoto wangu anakwenda kuwa mtoto wa laana baada ya kuzaa na baba yangu. Sasa mpenzi msikilizaji, nifanye kitu gani? Ndio kama kutokea mambo yameshatokea kwamba nimezaa na baba yangu mzazi kabisa, na yeye amesema kwamba yupo tayari kumlea mtoto, na kiukweli hata yeye mwenyewe anasema kwamba amejutia kilichotokea na amejitahidi sana kuomba msamaha pale nyumbani kwetu, ikiwepo mimi hapa kuniomba msamaha. Lakini sasa kitu ninachojiuliza mpenzi msikilizaji ni kuhusu mwanangu. Itakuwaje? Yaani mpaka nakosa kitu ambacho cha kuelezea. Itakuwaje kwa mtoto wangu? Ama nifanye nini mimi hapa Leila? Nifanye kitu gani? Kwa sababu najihisi aibu sana kuzaa na baba yangu. Hicho ndio kisa ambacho kimenitokea mimi Leila. Ningependa kupata ushauri kutokea kwako wewe mpenzi msikilizaji. Nifanye kitu gani juu ya mwanangu? Nifanye nini? Nahitaji kupata ushauri kutokea kwako mpenzi msikilizaji. Asante sana kwa kunisikiliza. Natumai nitapata ushauri mzuri kutokea kwako.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tumeweza kusikiliza mkasa wa dada yetu Leila, na tuna mambo mengi sana kumshauri Leila kwenye mkasa wake ambao umemtokea, Ni mkasa ambao unasema kwamba amezaa na baba yake mzazi kabisa. Una nini cha kumshauri Leila? Ama una kitu gani cha kumwambia Leila? Basi achia komenti yako hapo chini kwenye sehemu ya komenti hapo. Andika ushauri wako kwa dada Leila. Na vile vile wewe kama una mkasa wako, usiache kunitafuta kwenye nambari ya simu 0716 61 62 79. Unaweza kurekodi mkasa wako, ama kama upo kwenye njia ya maandishi basi unaweza kunitumia katika nambari hiyo 0716 61 62 79. Mimi naitwa Victor Dismas Manda, ambaye nimekuletea mkasa huu kwa njia ya sauti, na nambari za simu nilizozitaja hapo ndio nambari zangu ambazo unaweza kunitafuta. Basi kwa ajili ya kupata mikasa mingine ambayo inaendelea hapa katika channel ya Simulizi Arena, usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike, kucomment, kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa na vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba tukutane tena kwenye mkasa mwingine hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. Bye bye na nikutakie siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.